Fanyeni venye mnafanya sasa.
Nataka tu maadili.
Hata siogopi. Hata mkiniletea watu wamejifunika ama madaktari, siogopi.
Mm. Mm. Mm.
Bibi ya Randy lazima akuje hapa na atakuja.
Hakuna mtu anakufanyia kitu mbaya. Tumekuja tu kuongea.
Hatujataka kukufanyia kitu mbaya Made. Hakuna kitu yenye tumetaka
Tumetaka tu tuongee,
Mnanikasirisha.
kukufanyia.
tusuluhishe. Huyu msichana apate haki yake, kijana yako naye apate haki yake.
Hivi nani alizaa huyu mama?
Unaona hata daktari design anaongea na wewe Made, anasema msichana apate haki yake, kijana pia apate haki kwa sababu yeye pia alihusika.
Hatukutaka ikuwe mrefu.
Unaona sio kitu mbaya.
Mm.
Kwa hivyo nyinyi mkubali tu hivi tuishe.
Mm. Mm.
Imagine I've been sending you money.
Relax, baby.
Don't touch me.
Relax.
Don't touch me.
Unaweza piga hiyo namba Chanel.
Don't touch me.
Hmm?
Don't touch me. No, I've been sending you money so that we can buy things, we can build a house.
Hmm? Chanel ni nani?
Just relax.
And you're here playing to me with flowers.
Just relax.
Who is Shani? No, who is Shani?
Just
No, who is Shani? Who is Shani? Who is Shani? No, who is Shani?
Naomba Shani ni nani?
Who is Shani?
Ni sister yake.
No.
Hmm?
The fuck?
Ni sister yake.
The fuck? Wewe ndio umepita na bwana yangu. Surely.
Ngoja.
Ni sister yake.
Sivyo.
Sasa hizi messages ni
Niaje?
Sivyo aki pole.
zako?
Sivyo.
I've been supporting you, your school fees and everything.
Ah ah.
Alafu unaweza nifanyia hivyo?
It happened so fast, sis.
It happened so fast.
Aki tafadhali pole.
How fast? The fuck?
Sasa hizi messages ni zako?
My sister. And you know her very well. My sister, my small sister.
Calm down, calm down. Ilikuwa makosa.
My small sister unampea mimba. Yani babe, I've been sending you money and I'm mpaka yeye namsomesha, alafu you guys, no.
Baby, I was all alone. I was all alone and it was just a one-time thing and it was a mistake.
No, don't touch me.
It was a one-time mistake.
Don't touch me. No, don't touch me, please.
Just relax.
Don't touch me. Ah.
Just relax.
Leave me alone. Don't touch me.
Achanga hizo baby.
Ah.
We are out.
Don't touch me.
No, ngoja.
No, don't touch me.
Tulia.
Hapana.
Simwachane, nini ni shida?
Sasa
Imefanyika, imefanyika.
No, shut up.
Pole, pole.
I've invested.
Na nimeenda.
No, pole nini? Nimeinvest na wewe.
Sasa
Nimeinvest na wewe nyinyi wote. Then you guys mnakuja pamoja mna nini?
yeye ndo unafaa kuuliza. I'm sorry.
You betray me, you guys.
Aliniseduce. Ask your boyfriend what he did.
we tulia.
And why didn't you tell me?
See?
Why didn't you tell me? This whole time nimekwambia my friend anafanya loyalty test and you knew you are the one.
Baby, it was a one-time thing. Relax. It was so fast.
Why didn't you tell me?
It
Nilikuwa nataka
What, no,
happened so
kukuambia.
no, I don't know about it happened so fast.
It happened so fast.
My sister, hata afadhali ungeendea mtu mwingine. My sister.
Nakwambia it happened so fast.
Na ako na mimba, so what do you want us to do? What the fuck?
Made uko aje?
Niko salama, nashukuru. Ndio.
Poa.
Ndio kabisa. Yeah.
Hapa Made nadhani msichana wako huyu unamjua. Huyu ndio mtu mwenye ujua. Huyu ni Daktari Magongo.
Msichana mgani? Kwani unataka nikuongee na wewe mara ngapi? Si siku ingine tuliongea na wewe na nikakuambia simjui.
Unijui?
Sawa, umjui. Sasa ndio nilikuwa nakwambia huyu ni Daktari Magongo.
Mm.
Huyu ni msichana mwenye alikuwa na date na kijana yako.
Mm.
Daktari nani Made yako hapa?
Ndio, habari ya mama.
Sawa, ni poa.
Nashukuru umefika. Najua umeshangaa umekuja namna gani, lakini kuna mambo ambayo nilikuwa nataka tuongee kidogo, sababu huyu msichana yangu ameleta malalamishi hapa na ningependa tujaribu kusuluhisha kwa amani, sababu unajua mimi ni mtu ambaye napenda amani. Najua umeshangaa kuniona, labda hujawahi niona, lakini nimekuja tusuluhishe tu mambo kidogo hapa ambaye si kesi kubwa sana, mambo ambayo tutasuluhisha tu kwa chini ya dakika 5. Kama utatupatia ushirikiano, ni mambo ambayo itaenda sana, na nadhani unajua mambo ambayo naongelea.
Made, mbona unakaa kuwa na wasiwasi?
Unajua hata sijui nimekuja aje hapa.
Mm.
Kwani mnataka kunikidnap nyinyi?
Mm-mm.
Na mbona umejifunika hivyo?
Hapana.
Usikuwe na wasiwasi, kila kitu iko sawa. Ni mambo tu kidogo ambayo nataka tuongelee hapa kidogo tu.
Made, usiogope.
Ni nini we mama?
Usiogope, huyu ni daktari na kwa tumekuita hapa tuweze kuongea kwa ile kitu yenye tuliongea na wewe hapa tukumalizana vizuri.
Mm.
Tumetaka tuone venye huyu msichana anasaidika.
Mm.
Sijui ukitoka hapa kama ulienda tena ukapatana na kijana wako mkaongea labda kuhusu vitu za huyu msichana.
Tuliongea na yeye pia aliniambia hakuna kitu kama hiyo. Si niliwaambia?
Si nilikwambia huyu mama anakuanga mwenda wazimu.
Ha?
Si niliwaambia tu.
Sasa Made, unajua tukikuita hapa hivi hatujataka story iende, hatujataka hii mambo iende sana.
Mm. Mwambie ni shughuli tu ya dakika 5, tutakuwa tumemaliza tu kusuluhisha maneno kidogo.
Shughuli gani?
Ni tumetaka huyu msichana apate haki yake.
Mm. Mm. Mm.
Haki gani? Na tuliongea na mambo yote na nikawaambia ni vitu gani hizi mnaongea kuhusu?
Vitu zangu. Vitu zangu. Mali zangu.
Si huyu msichana alikuelezea hapa
Gani?
Kila kitu yenye mko nayo.
kwamba kuna plots zenye alibuy na kijana wako ndo ako nazo na alibadilisha nini majina.
Ni nini mbaya?
Lakini shetani mgani alikuonesha kwangu? Kai, mbona hakukuonesha njia ingine?
Madhe, Madhe, hapana, sio hivyo.
Huyu mama sijui anakaa aje, lakini we ni mzazi wa aina gani?
Hapana. Sasa ona mwenye ameniletea.
Hata usikii uchungu. Mtu kama mimi nalia vitu zangu miaka 5, usikii uchungu kama mzazi.
Unajua
Madhe, unaona ungesaidia tu msichana.
sasa namsaidia aje?
Kwa sababu si kama uliongea na Randy, alikuelezea kwamba kuna plots zenye alibuy akiwa na yeye, si ndio?
Randy plot, unajua Randy anafanyanga, Brandon anafanyanga kazi yake. Alafu mimi unajua hata mnaniconfusingi mkimuita Randy hizo majina za kushort name.
Ana kazi. Anafanya kazi gani? Kazi gani?
Mi nilimzaa nikamuita Brandon. Hii Randy sijui ni nyinyi mnamuitanga hivyo. Brandon ako na pesa zake, Brandon anafanya biashara zake, Brandon amenunua mali yake.
Mi sijui shida huyu mama ni gani.
So zile vitu mnashinda mkiniitia hapa kuniambia ati vitu ni za huyu msichana, mnaniambia vitu gani?
Amenunua mali gani? Huyo sio kijana akiwa high school mulikuwa nini? Maskini hohehahe.
Tulikuwa nini?
Hata wewe ujiulizi ametoa wapi pesa.
Aje sasa na alikuwa anasoma.
We kama mzazi hata uko concerned, unasema tu biashara biashara, hutaki kujua hizo biashara zilianza aje.
Si Brandon anafanya kazi?
Kazi gani?
Yeye ni mwanabiashara.
Mwanabiashara wa nini?
Mimi mnanika. Aki isikuwe mumenilete hapa kunikasirisha.
Mi mwenyewe ninakuambia, nakuambia tu kwa uzuri.
Hiyo siku
Nakuambia kwa uzuri.
ingine nilitoka hapa nikaenda hospitali.
Haina shida, ndakupeleka bado hiyo hospitali leo, utalazwa, utalazwa, utalazwa.
Na leo tena msitume niende hospitali. Juu kwanza hata naogopa.
Hakuna kitu mbaya mama ambayo itatokea hapa. Tumekuja tu kujaribu kusuluhisha, na ndio maana nilianza kwanza na kuambia kwa upole tu utupee muda wako kidogo, sababu unajua hii mambo yote, unajua kila kitu ambayo inaendelea na huyu msichana unamjua.
Najua nini? Na wewe unasema najua.
Si unajua, si unajua familia ya wezi, unajua familia ya wezi.
Yote najua, najua. Uliambia unajua nini?
Hapana, sijakuja hapa tu, nimekuja tu tusuluhishe kwa amani, sababu mi ni mtu ambaye napenda amani.
Wezi nyinyi. Hata huna adabu.
Ni kitu ambaye ingechukua hata muda mrefu.
Una click nini? Usininyoshe kidole we mama. Usininyoshe kidole.
Sasa Madhe, mbona ukubali kwamba kuna vitu zenye huyu msichana alifanya na kijana wako? Alafu hizi story tusiipeleke sana. Unajua hatuna haja, haina haja ya kutukulazimishe sana kuongea kwa sababu kijana wako hapatikani. Imebidi tukutumie wewe kama mzazi wake. Unaona, imebidi tukutumie wewe kama mzazi wake. Nataka tuambie ukweli, Randy ako wapi?
Mkimpigia simu anasema ako wapi?
Simu yake si tukipiga ingi, mwambie tu ukweli mali yako.
Randy ako tu. Mtampata tu, endeleeni kumtafuta, mtampata.
Ako wapi? Sasa ukituambia hivyo unataka nisaidike aje?
Lakini bibi yake yako. Na atakuja leo, lazima bibi yake atakuja hata mbele ya huyu daktari.
Sasa huyo bibi mwenye alilipiwa mahari na
Kama huyu ni daktari,
Haina haja tuletee hapa bibi yake.
pesa zangu.
lazima.
Nakuuliza tu Randy huyo Brandon mwenye unasema ako wapi?
Brandon hayuko.
Alienda wapi?
Ni kama amesafiri. Ako ni mwanabiashara.
Amesafiri ameenda wapi?
Ametembea tu nchini. Unajua nchi ni kubwa. Ako tu. Kwa nini bado mnaniitisha mtoto? Kwani mnataka kumkidnap?
Made tukiwa hapa, Made tukiwa
Unamkidnap ako na nini hiyo?
Hapana, hiyo mnataka
Very useless
hapa mwisho,
adoption na staki.
man. Ni nini hiyo ako nayo anaweza kidnapiwa?
unaona?
Very useless.
Hapana, hapana, kuna kitu mmepanga.
Kesho ngoja nimuongeleshe. Made sikia.
Msiniulize kuhusu mtoto wangu tena.
Unaona tukiwa hapa last,
Nitalete bibi yake na nitalete hata ndugu yake. Kama hivyo ndivyo Ladi atakuja hapa na msimngojee.
hao watu haina haja tuletea watu Made.
Nitawaleta.
Unaona Made tukiwa hapa last, ulisema kwamba Randy huku tuambia kama Randy alitravel, si ndio?
Ametravel juzi, amekuwa na haji na mambo na kazi. Kazi imetokea na lazima angeenda.
Randy ametravel siku yenye tulikuwa airport na Kish, next day ndiye alitravel. Na tukakuwa na yeye hapa, lakini huku tuelezea kitu yoyote kwamba mtoto wake ametravel, mtoto wake ameenda mahali popote, ukanyamaza tu. Tunakuambia umpigie simu, wewe pia unatuambia umempigia, kumbe hata hukumpigia simu.
Nilimpigia, mlijuaje si kumpigia? Ulijuaje na hukuchukua simu yangu umpigie nayo usikie kama anashika?
Huyu mama ni muongo tu kama mtoto wake.
Hebu nikwambie na mkae mkijua hivyo.
Like mother like son.
Randy hakuji hapi, hakuji hapa hata mkitaka.
Waongo. Nyenyenye nyenyenye nyenyenye.
Bibi ndiye atakuja na ndugu yake atakuja.
Sasa bibi yake na ndugu yake wanatusaidia aje?
Kama mumepangia Brandon kitu mbaya, Hiyo yote si niliwaambia kutoka mwanzo hamutaweza.
Tumepanga nini?
Hata kuja hapa, hata kuja.
Ama mmekuwa wachawi, ama nyinyi wachawi sasa.
Sasa nyinyi ndio mnaweza niambia juu mimi sitaki kusema mambo mingi, lakini hiyo swali unauliza
Hata kuja kwa sababu madhe, hata kuja kwa sababu
Nyinyi ni wachawi, wezi, watu waongo.
naogopa. Naogopa.
Mama mzima hata una haya.
hata kuja, unaona hata madhe unasema ni Brian hata kuja kwa sababu ametravel. Usiseme tu hivyo, ametravel ameenda mbali. Tunajua si hatujui. So acha kutuficha.
Kwa hivyo mnajua hata mkiniuliza.
Si tunajua ametravel ameenda mbali na ametoroka na sister yake nani?
Oh.
Sister yake Kish.
Nilikwambia hii familia imelaaniwa.
Hiyo maneno madhe
Familia imelaaniwa.
Familia yetu ndio imelaaniwa ama huoni kijana yako ni malaya?
Unawezaje potea na bibi na bwana ya nani?
Si kijana yako ndio malaya? Si kijana yako ndio malaya?
Ya sister yako na dada yako?
hako na hakukwambia wewe kwamba ametoka na sister yake.
Ati ako na bibi na ametoka na sister yangu. Kijana yako ni malaya, like mother like son.
Unajua hata mnanikasirisha,
Familia ya umalaya tu, hata hamna adabu.
nashindwa hata zingine.
Madhe, wewe hakukwambia ametravel na sister yake ama alikwambia ameenda peke yake?
Ameenda peke yake, aliniambia ameenda peke yake.
Haezi kwambia ukweli, si nimekwambia familia ni ya waongo.
Daktari, si uongeleshe huyu mama kidogo.
Ndio niko najaribu kusikiza anapandisha pressure juu, sababu hata mimi sijataka tugombane ama sijataka, hii ilikuwa mambo tu ya kusuluhisha haraka tu na kila mtu aende njia yake. Sikufikiria kwamba atafikia hapa kurushiana mdomo huku na huku, sababu ilikuwa tu ni mambo ya kuongea tu kama watu wazima. Ndio maana nilikuwa nimekuita hapa tujaribu vile tutasuluhisha mama mambo ambayo msichana anakueleza unajua,
Ati nini?
mambo ambayo wanaongelea hapa unajua.
Sijui. Sijui. Nasikia hapa.
Mbona unataka tusukumane hivyo sana?
Nilisikia siku ingine na nikasikia leo.
Kiburi, unajua kiburi, familia ya wezi.
Jurandi ako na pesa yake.
Wezi.
Mambo ile namjua nayo ni matusi, matusi yako juu sana nayo.
Hana pesa.
Hiyo kutukanana hiyo.
Ndio, nisikatai ako na pesa, lakini walishirikiana na huyo msichana.
Kununua hizo mali yake yote.
Ndio, lakini
Walishirikiana na yeye. Msichana ndiye alikuambia ama ni nani alikuambia?
ni mambo ambayo iko walishirikiana, na hata kijana alitoa kiwango kidogo sana, mali karibu yote ni huyu msichana, na ningependa tu mpatie haki yake, sababu vitu ambayo hatujataka ikuwe mastori
Ya, peke yake tu madhe.
Hiyo mumeanguka yote.
mrefu.
Peke yake hiyo kitu ndo tumetaka tu madhe.
Fanyeni venye mnafanya sasa. Hata siogopi. Hata mkiniletea watu wamejifunika ama madaktari, siogopi. Bibi ya Randy lazima akuje hapa na atakuja.
Hakuna mtu anakufanyia kitu mbaya. Tumekuja tu kuongea.
Hatujataka kufanyia kitu mbaya madhe. Hakuna kitu yenye tumetaka
Tumetaka tu tuongee,
Mnanikasirisha.
kukufanyia.
tusuluhishe. Huyu msichana apate haki yake, kijana yako naye apate haki yake.
Ni nani alizaa huyu mama?
Unaona hata daktari design anaongea na wewe madhe, anasema msichana apate haki yake, kijana pia apate haki kwa sababu yeye pia alihusika.
Hatukutaka ikuwe mrefu.
Unaona sio kitu mbaya. Kwa hivyo nyinyi mkubali tu hivi tuishe, basi tujue venye inafanyika. Kama ni msichana anapata nafasi yake, kijana kwa sababu walishirikiana. Eh? Kubali tu mara ya kwanza ikai.
Sikubali.
Eh?
Sikubali.
Unafikiria Binai? Unadhania atakubali? Anajua vizuri wao ni maskini hohehahe. Unafikiria atakubali kurudisha mali zangu ndio wabaki hivyo maskini?
Sikubali.
Ndio maana ameshikilia kiburi. Nilikwambia tu hao watu hawana.
Fikia hapo kwa matusi. Wacha tujaribu kusuluhisha tu kwa amani. Tufikie hapo. Sasa mama, unajua wewe ni mzazi mwenzangu na tungependa tu tuongee, tujaribu kusuluhisha. Hatutaka mambo ya kukorofishana kwa hii umri ambayo tuko, ni watu ni kuongea kama watu wazima. Huyu msichana apate haki yake.
Madhe, unakubaliana na daktari mambo anasema?
Sikubaliani na yeye. Nimekataa. Juu najua mali ni ya Randy.
Ndio.
Na mbona mnakataa niite bibi yake mjue?
Kuna kitu yenye
Sasa mnaniambia nikubaliane. Kama nikukubali, lazima tukuje hapa bibi ya Randy akuje.
sasa
Brother yake akuje hapa, hata kama Randy ameenda, ako mbali.
Binai, fanyeni tu venye huyo mama anataka. Juu sasa mimi nishachoka na yeye.
Lakini sitakubali.
Alete hao watu wanataka kuleta hapa.
ama bibi ya Randy ndiye amebaki na alibaki na hizo vitu kwa sababu Randy hayuko.
Akuje, wacha akuje pia mumuulize hizo
Ndiye
Sasa
maswali.
amebaki na hizo vitu za nini? Za huyu.
Sasa hajabaki na mali ya huyu msichana, amebaki na mali ya bwanake Randy.
unyamaze, si wanaleta. Sasa si unyamaze. Bwana yake mgani? Nyamaza sasa, si ulete hao watu ufunge mdomo mama.
Hivyo tu. Wacha wakuje.
Si ufunge mdomo.
Lakini hakuna kubali.
Nyenye.
Na nitawaacha.
Madhe sio wewe uko na hii.
Hata kama mmenileta vile mmenileta bila kujua, nitaenda na nitawaacha hapa.
Unatuacha ukienda wapi? Unasemanga hivyo utabaki hapo hapo. Utaenda wapi? Nyenye.
Binai, nitakuacha.
Utatuacha madhe, unajua penye umefika hapa. Ndio penye bado
Sikujua.
Kutuacha labda
tutakurudisha tu hapa.
Hata mkinirudisha tena ni sawa, lakini nitaenda na maombi nayo.
utuache ukienda mbinguni.
Maombi nayo. Si sasa nimewajua.
Maombi gani? Kwani wezi pia wanaomba?
Si hata sisi tunatumia maombi. Kwani unafikiria sisi tunatumia nini?
Mnatumia maombi na mnanileta hapa bila kujua venye mmenileta.
Mnatumia hizo abracadabra, mnanileta mpaka hapa, kukuja hapa kunileta kwa kesi.
Mm. Yeah.
Si unaona mpaka anajua spell eti bracadabra.
Hatujataka tufikie hapo, hatujataka tufikie hapo.
Wachawi tu kabisa.
Tumetaka tusuluhishe tu mama kwa amani na haki huyu msichana apate haki yake, sababu mimi siwezi ona mtu ananyanyasika na nimepewa kipawa na Mungu ya kusaidia watu. Hii ni kipawa ambayo nimepewa na Mungu. Mimi situmii uchawi. Hii ni kipawa ya kusaidia watu na siwezi ona huyu msichana ananyanyasika hapa na
Hakuna uchawi kwa hapa madhe. Sisi tunataka tu msichana
ni haki yake tu.
Na mmenileta aje hapa?
apate haki yake.
Mm.
Tunataka tu, si daktari amekuelezea venye amekuleta hapa.
Aje.
Mm.
Sasa sisi tumetaka tu haki ya huyu msichana ipatikane.
Aya, alete bibi ya Brandon hapa ama amlete vile amenilete basi, ama nimuendee.
Mm.
Mnatakaje daktari? Niambie.
Mulete, unaweza mulete tu mulete.
Nimlete mimi mwenyewe? Sawa.
Mm.
Sasa madhe, kumaanisha wewe venye unaongelea bibi ya Randy hivyo, kumaanisha ndako na hizo vitu, na akileta mwambie akuje na hizo vitu, asikuje bila hizo vitu. Kwa sababu si akuje na hizo ni vitu zenye walibadilisha majina sijui nini hizo title deed, tupeane huyu msichana tujue venye anashughulikia vitu zake.
Vitu za Randy. Atakuja, atakuja, atakuja,
Mm.
Atakuja nazo?
Wacha kwanza mwanzo, wacha akuje. Mwanzo akuje tuongee, ndio tujue suluhisho. Juu najua mali ni ya Brandon.
Sasa unataka
Kwani mnataka mna nia gani?
si hatuna nia mbaya na wewe mama.
Kwani mko na nia gani? Na mbona mnasema abebe hizo vitu?
Sasa si abebe akuja apeane vitu za wenyewe.
Hapana, akuje mwanzo, akuje mwanzo, akuje tuongee.
Mm.
Wacha nimlete.
Alafu akishakuja tuongee mtatoa.
Tutoe mali sio yenyu, sio ya msichana.
Si madhe, si mimi nafikiria ukisema bibi yako akuje labda ndako na vitu analeta vitu.
Wacha mwanzo, wacha akuje basi tuongee. Wacha akuje, hana mali ya mtu, ako na mali ya bwanake. Wacha akuje na pia ndugu yake yako.
Sasa
Mm.
Watakuja wote pia ndugu.
Unaweza enda umlete.
hizo
Mkuje na yeye na mkuje na hizo vitu.
Nitaenda nimlete mwanzo.
Mm.
Yeah.
Lakini hii mambo yote ambayo tunaongea hapa unajua.
Kuhusu mambo ya Brandon ako na mali ya wenyewe.
ya
Mm.
Brandon ako na mali yake, hana mali ya mtu.
unajua madhe, usione kama ziliandikwa majina yake ukafikiria ni zake. Si zake.
Mm.
Brandon ako na mali yake, hana mali ya mtu.
Binai.
Mm. Sababu sijataka kufanya kitu mbaya.
Achana nini na huyu mama hata ajielewi.
Enda kuja na huyo msichana.
Huyu mama ajielewi.
Kuja na yeye.
Mimi hata niko na hasira.
Umlete basi na huyo msichana.
We kasirika, uko na hasira, utafanya nini?
We nini mbaya na huyu mama? Si mimi nimeshinda nimekunyamazia hiyo time yote.
Utafanya nini? Aga.
Ni nini mbaya na huyu mama na nimeshinda nikimnyamazia?
Achana yeye nani. Kaa Kish. Kish kaa chini.
Ana
Achana madhe, sasa nani Kish? Kaa chini.
Acha enda, acha enda.
Acha aende alete.
nimeshinda nikimnyamazia hiyo saa yote.
Sawa, sawa.
Na try kuplay cool.
Kaa chini, acha aende alete. Sawa. Acha aende alete nini bibi yake mwenye amesema.
Daktari, ongea na huyu customer wako.
Tafadhali. Sawa, tulia tu, usikuwe na
Msikuwe na vita.
Sawa.
hasira.
Naomba ukae chini, naomba ukae chini, msikuwe na vita.
Tulia tu, acha aende alete bibi yake venye anasema, bibi yake Randy venye anasema.
Acha enda akuje na yeye.
Labda anakuja na vitu.
Ndio mkuje tusuluhishe hii maneno kwa amani, sababu sijataka nifanye kitu mbaya ama nimeanza kwa upole, sababu mimi naye napenda amani. Enda kuja na huyo msichana huyo ambaye unasema ni bibi ya kijana yako, na huyu unasema umtambui.
Simtambui.
Mm.
Unaweza tambua mtu anakutukana mbele ya watu hivyo?
Ni nini mbaya na we mama? Usifanye tena niamke, ndakung'oa hiyo kilemba kwa kichwa yako.
Amuka. Amuka.
Msikuwe na vurugu, msikuwe na vurugu, ni heri tusuluhishe
Kwa heshima ya daktari tu. Kwa heshima yake.
hii maneno kwa amani. Mm. Wacha tu apate haki yake na muachane kwa amani, sababu umesema umjui, lakini mali yake iko kwa hiyo boma yako. Wacha apate haki yake na muachane kwa amani, aende aanze maisha ingine mpya. Sasa kitu ambayo ningeomba uende ukuje na huyo msichana na mkuje na mpeane mali ya wenyewe. Hiyo tu ndio kitu ambayo ombi langu nawaomba.
Lakini ni sawa. Sasa na madhe juu umetaka kutuletea sana bibi ya Randy. Sawa, tuletee. Wewe kama wewe mwenyewe unajua mbona unataka kumleta sana.
Wacha nimuendee saa hii.
Na muhakikishe kuwa akikuja muhakikishe mnakuja na vitu za huyu msichana. Hiyo ndio kitu naweza waambia tu peke yake.
Tunakuja na tunakuja na mali ya Randy na si ya mtu, sawa? Na tunakuja na bibi, sawa? Ni sawa?
Okay, ni sawa sawa. Haya.
Sawa.